Bonge mtarajiwa, hebu ite bonge mtarajiwa.
Bwana bonge mtarajiwa, maana wewe sijui mwili utarudi utapatikana lini.
Ndio kwa msimu huu, yaani nisiponenepa nitanawiri na kutakata. Wewe niite bonge mtarajiwa, hebu ite.
Bonge mtarajiwa,
Naam. Niambie.
utanenepa kwa sababu zipi?
Bwana, kwa msimu huu jinsi tulivyosajili kikosi chetu, kwanza tulikuwa na imani nacho. Ndio maana baada ya kusikia wachezaji wetu wale watatu kwamba hawatoshiriki katika klabu bingwa kutokana na taratibu zile za mambo ya ITC na nini, tukaona basi anyway, lakini bado tulikuwa na imani na timu yetu, na kule tulikokuwa tumekwenda sisi tulikuwa na uwezo, sababu kila hali ya kuweza kusonga mbele, isipokuwa kilichotokea sisi mashabiki au sisi wanayanga kwa ujumla ni kale kakauli, ukizunguka kushoto tumewabeba, kirudi kulia tumewabeba, kaskazini, kusini, mashariki tumewabeba. Umembeba nani? Wazungu waliwaza wakanena, ikakubalika kama hawezi kufutika kwamba old is gold. Sisi tulikuwa na pointi zetu tatu. Tulikuwa na mapointi yetu ambayo tulikuwa tumeshayatanguliza. Unaona? Maana milioni bila shilingi 50 sio milioni kaka. Sasa wao wakawa wanajiangalia wao tu, sisi pointi zetu wanazifikia fikia, wanakanyaga kanyaga. Sasa tulichokifanya sisi tukasema tusiende, tusingeenda, timu yetu ingeshushwa, tungepigwa rungu, lakini ikabidi twende tutumie akili nyingi zaidi, maarifa. Ndio maana mechi ya kwanza tukafungwa moja, tukaenda kule basi kwa kurelax tu, yani alafu tukarudi tukasema sasa tunakuja kuwafundisha mpira. Na ndio maana leo umeona mpira tuliolipiga. Mimi goli mimi sitaki goli, sitaki. Mimi sitaki goli. Performance ya uwanjani, goli nimewapa wao. Wachukue hata kesho kama wakitaka waje sijui tu hape na walichukua sijui pale Jangwani, haya wapige simu tutawapelekea. Mimi lile goli sitaki. Aka. Sisi tulichokuwa tunataka ni performance ya timu. Kila mmoja kaangalia, macho yameona, akili imetafakari. Katika viumbe vyote vilivyoumbika, binadamu kaumbika kuliko viumbe vyote. Tumepewa macho ya kuona pira la leo jinsi lilivyochezwa na Young Africans. Mtu kampa, inaenda pale, pesa inaenda wapi kwa nani, kwa nani, pale pale, na goli linafungwa kwa uwezo. Hata kama ulikuwa unafuatilia fuatilia, kama ulipata nafasi ya kupiga jicho upande wa pili kwa wale wenzetu wale Simris, Nyau na Kolo. Kolo ni Kolo bwana. Wakajikuta wenyewe wanashangilia. Bonge la goli, yaani wanashangilia. Kuna ngumi, hata kama mnapigana kuna ngumi unaweza kupigwa ukasema kweli nimepigwa. Na kweli goli umeliona. Yaani linatafuta sio kwa kwa ipi baba. Tumepiga mpira. Yaani inatoka hapa inaenda kwa nani, inaenda pale chapu.
Aisema utanenepa ruai. I love you Yanga.
I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy.
Basi.
Niite Kigelegele aka Bonge mtarajiwa.
Bonge mtarajiwa.
Okay, kwa ushindi huu na namna mlivyopiga mwingi uwanjani na kila mtu ameweza kuona na mkaweza kupata mpaka ushindi, pengine mna matarajio ya kupata ubingwa wa ligi kuu na ubingwa wa FA kama walivyofanya msimu uliopita wenzenu?
Inabidi nikae kibingwa, kibingwa, kibingwa. Tutabeba kila kombe tutakaloshiriki msimu huu, hata ukileta kijiko tutabeba. Ndio maana nimejisahau samani, nimewakosea watu, ilibidi nikae kibingwa kwanza. Unaona?
Na pengine sasa katika mchezo wa leo kila mchezaji amefanya vizuri, lakini kwa upande wako, kwa namna ulivyoangalia kikosi chako, unadhani ni mchezaji gani amekugusa zaidi kuliko wengine?
Yaani utanifanya niwatoe mchezo, niwatoe morali wachezaji wangu. Mimi nasema wachezaji wote wamecheza vizuri, wote. Ukisema Aucho kacheza vizuri, Makambo alipoingia kacheza vizuri, Kaseke alipoingia kacheza vizuri, mtoto Kibwana Shomari amecheza vizuri, Dickson Job mdogo lakini ana akili nyingi kuliko hata Maguire wa Manchester United amecheza vizuri. Huyo Diarra mama we toba, yani kila huyo Shabani, timu imecheza vizuri.
Kwanza kigelegele, kigelegele. Mimi niseme jambo moja.
Sema baba, siku yetu
Sasa hivi mimi kwanza niwapongeze viongozi wa Yanga kwa uamuzi waliofanya, kwa sababu sasa hivi tuna golikipa ambaye kwanza anuni, alafu pili asusi, cha pili hana nidhamu mbovu.
ndio.
Ushanielewa?
Sijui umemuelewa vizuri.
Nimemuelewa.
Cha kwanza anuni, cha pili asusi, alafu hana nidhamu mbovu.
Anuni hasusi hapo, hana nidhamu mbovu
Huyo golikipa tumemtoa huko.
mbele bali huko.
Ushanielewa? Sio Meta Chamnata huyo, tumemtoa huko. Huyo anuni, asusi wala hana nidhamu mbovu. Na ndio man of the match leo. Walikuwa wanajua yanaingia, kumbe mtoto watu anafanya hivi. Analala. Walikuwa wanajua anaingia, kumbe anafanya pesa, imetoka.
Kwa hiyo unataka kuniambia alikuwa anadaka hadi mishare kama ilivyokuwa naelezwa.
Sio mishale leo alikuwa anadaka hadi mabomu kabla alijatulipukia yeye kashalizuia.
Na tuli
Wanafikiri yale mabomu yale yangelipuka tungekaa hizi sura ungeziona hizi.
Yale angekuwepo na Manula, angekuwepo Manula, yale mabomu yasingeweza kuyazuia
Sura, hebu cheki, hebu angalia sura zetu zilivyochangamka. Cheki sura zile zile za Facebook, Instagram, Twitter na
yote, yasingeyazuia mabomu.
kabisa.
nini. Hebu angalia.
Wewe mwenyewe umehesabu katoa mabomu mangapi?
Hakuna sura iliyokaa mabomu, yani kabla halijalipuka kashakamata.
Mabomu matatu.
Watu tunaendelea kuwa na amani, wana Yanga. Huu msimu wetu babu, watu wache. Mtoto mdogo yake minepi yoyo.
Unajua mimi mpaka nimebadilisha kicheko leo.
Mtoto mdogo yake minepi yoyo.
Nilikuwa na kicheko cha ajabu lakini leo nina kicheko hata mwenyewe nakipenda.
Ile michezo anayocheza makolo Yanga tushaimaliza, oh, hamuwezi kucheza na si.
Ngoja malize tusikie kicheko chako.
Baba ongea. Ongea baba.
Kicheko chako.
Unajua mwanzo nilikuwa na kicheko hapa, hata nikicheka mbele za watu najishtukia, lakini sasa hivi najikuta nina kicheko ambacho nikicheka natamani niendelee kucheka.
Baba wape. Wape baba.
Usiogope, usiogope.
Yaani nacheka mpaka najishangaa. Yaani la sana Yanga, la sana, sikwambie mtu.
Mateso sasa basi. Acheni jamani tunenepe, na naomba jamani. Bongo5 jamani, ninawaagiza ili agizo langu. Naomba mnitafutie sehemu inayopatikana jimu nzuri ili niweze kuanza kufanya mazoezi ya kupunguza mwili, maana kwa raha ya msimu huu nitanenepa vibaya kabisa. Ndio maana nimekwambia ni bonge mtarajiwa. Sasa nikiwa bonge, yani nisiwe nikakosa hata jezi, ingawa jezi huwa zinaletwa size kila size, lakini nataka niwe kidogo kidogo, minyama nyama ile minyama ikitoka hivi isiende hivi, inakuwa imekaza kaza, unaona? Kwa hiyo naomba mnisaidie Bongo5, nitafute sehemu inayopatikana gym safi nzuri kabisa, na nifanye mazoezi. Sawa na wenzangu?
Na mtazamaji wa Bongo 5
Sawa. Tufanye mazoezi,
5
TV, na
punguza mwili.
official Bongo 5.
hapo tunafikia mwisho wa mazungumzo yetu. Tulikuwa na viongozi wa klabu ya Young Africans,
5 official Bongo 5.
Bongo 5.
lakini pia tumezungumza na baadhi ya mashabiki wa soka, wachezaji wa Young Africans tumezungumza nao, na tumefikia tamati ya kile ambacho kimetuleta hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans ikiibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mnyama. Goli ambalo limewafanya sasa Young Africans kutawazwa kuwa mabingwa wa ngao ya jamii, na hiyo ndio imetoka mpaka msimu ujao. Jina langu ni Hamza Fumo, nyuma ya kamera ninaye Brani.
Woyo woyo woyo. Woyo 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 woyo.
Oyo oyo oyo.
Woyo woyo woyo.
Oyo oyo oyo.
Ah, mtoto mudogo yake minepi.
Yakele. Mama mama.
Mtoto mudogo we yake minepi.
Yakele.
Mtoto mudogo yake minepi.
Mama. Yakele. Mama.
Mtafute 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 mtafute, tukutane tena kwenye ligi.
Mtoto mdogo. Yakele. Wakucheza
Asante sana Bongo, asante sana Bongo.
Asante sana bwana.
Asante sana, asante.
Tunawakumbusha tu bado tuna mechi nao tena hizi mbili na bado mapinduzi wana mtukimbie.
Watakoma. Salamu kwa Kagera Sugar, salamu kwa Kagera Sugar hiyo.
Yaani tunafanya hivi. Kagera Sugar.